Mashirika kadhaa ya kijamii pwani ya Kenya yameelezea imani kwamba mazungumzo ya kitaifa yaliyopendekezwa na kiongozi Raila Odinga yatatatua matatizo yanayokumba taifa la Kenya. Mashirika hayo yanasema mazungumzo ya kitaifa yatatoa nafasi kujadili masuala ya uongozi, mauaji holela, deni la taifa, utumizi wa fedha za serikali na vilevile kubadili sheria ambazo zimewapunja Wakenya. Suba Churchill kutoka shirika la Kenya National Civil Society amesema mazungumzo ya kitaifa yamesaidia Kenya kutatua mambo muhimu kama vile katiba ya kwanza iliyoandikwa huko Uingereza, kubadili katiba na kuruhusu siasa ya vyama vingi, kando na masuala mengine mengi muhimu ya taifa la Kenya.
Msimamo wetu kama mashirika ni kwamba tunaunga, lakini tunasema mazungumzo ama mdahalo huo ambayo inapendekezwa lazima ifanyike kwa njia tofauti na yale ambayo tumekuwa tukifanya hapo awali. Tunataka kuona ikishirikisha kila stakeholder ama mshikadau katika taifa letu. Tunataka kuona ikishirikisha vijana ambao kwa sasa tunaita Gen Z. Tunataka kuona ikishirikisha viongozi wa kidini. Tunataka kuona ikishirikisha mashirika ya kijamii kwa jumla na kila mtu na kila kiongozi wa kisiasa ambao atakubali kushiriki, kwa sababu pia hatuna uwezo kama mashirika kulazimisha mtu yeyote kushiriki, lakini tunataka kuona utaratibu ikiwekwa ya kuwezesha kila mtu ambaye angetaka kuchangia kushiriki kama mjumbe katika hiyo mazungumzo, kushiriki kama washikadau wakitoa maoni, kushiriki kama sekta.
Mashirika hayo yanahimiza Wakenya kuruhusu mazungumzo, wakisisitiza vijana maarufu Gen Z wahusishwe kikamilifu. Wanapendekeza pia kubuniwa kamati maalum itakayohakikisha serikali inatekeleza maafikiano ya mazungumzo hayo, ikiwemo hata kuandaa kura ya maoni, referendum. Aisha Mohamed na Trevor Owino ni vijana kutoka mashirika ya kijamii Mombasa.
Na kama vijana tumesema mdahalo ni muhimu, lakini ni je, tutaparticipate vipi katika mdahalo? Kama kijana mwenzangu amesema, ni lazima tuwe na uwezo wa kujua ni vijana gani wamechaguliwa katika mdahalo huo. Tusisikie tu ni watu wametoka katika labda mfumo mmoja ama tu katika jengo moja. Hilo ni la kwanza. So wale vijana watakaochaguliwa ni vijana aina gani? La pili, mazungumzo ya mdahalo huo ni gani? Tunafaa tuwe na agenda ambayo tumeweka ama objectives ambazo tumeziweka za kuzungumzia siku hiyo.
We want them to discuss the real issues, the mandate that people are crying that they need to be addressed. Yaani zile issue ambazo watu kama sisi kama vijana tumelia kwamba tunataka kama serikali waziangazie ili wasuluhishe, si kuleta zile issue ambazo sisi wenyewe hata hatuna benefit.
Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga amependekeza Kenya kuandaa mazungumzo ya kitaifa kutuliza nchi baada ya msururu wa maandamano ambayo yamesababisha uharibifu wa mali. Collins Adede, COCOFM, Mombasa.
COCOFM, ladhayapwani.